Bwana, mechi imemalizika. Kama mashabiki wa Simba, sare hii ya 2-2 kwenu imekuwa mmepokeaje? Mmepokea kwa maumivu au kwa furaha kiasi gani kwenu?
Tumecheza na bingwa Afrika 2-2 haituumizi, sio EF wao, hawa ni mabingwa Afrika. Kwa hiyo 2-2 sisi moyo wetu safi kabisa, kwa sababu huyu wamechukua mchezaji kutoka Borussia Dortmund. Wategemea nini mjomba? Uwekezaji wao ni mkubwa, wamejiandaa vizuri kutoka 2-2 na wao wastani wetu sio mbaya.
Kwa maana kwamba mmekubaliana na matokeo yalivyo.
Tulitegemea kushinda, lakini 2-2 na bingwa namba moja Afrika sio mbaya kwetu sisi.
Mlitegemea kufunga kushinda, lakini pengine nadhani kuna kitu gani ambacho kimewakwamisha, kitu gani kimewakwamisha hasa?
Tulitarajia kushinda.
Ulivyotazama mchezo vipi, kitu gani kimewakwamisha hasa?
Hao ni wakubwa, huwezi kuwadharau. Tumeingia kama underdog kwao sisi. Kwa hiyo 2-2 sio mbaya kwetu. Tutajaribu kwao hata kubalance mezani kwao. Like,
Mna hakika kwao mtatoboa?
huu ni mpira. Huu ni mpira. Huu ni mpira. Chochote kinaweza kutokea.
Kiwango cha Onana, baadhi ya watu wameanza kusema vibaya kwamba Onana pengine analeta ubisho mwingi. Wewe kwako umeonaje kiwango chake Onana?
Mwalimu ni mtu wa mbinu. Mwalimu ni mtu wa mbinu, ukaona nafasi ya Miquissone imepwaya kama kumuingiza Onana. Kwa hiyo mpaka hapa sisi 2-2 kwa hawa wakubwa sio mbaya. Al Ahly ni timu kubwa Afrika. Kila mtu anaijua. Kila mtu anaijua Al Ahly Afrika ni timu gani?
Bali kwamba amecheza na timu kubwa zaidi.
Ni timu kubwa, kila mtu anaijua, namba moja Afrika katika ranki za CAF.
Kwa hiyo katika mchezo huu hakuna kulaumiwa leo.
Hakuna kulaumiwa, mpira ulikuwa mzuri, 2-2 sio mbaya kwetu. Japo tulikuwa tunatarajia kushinda.
Imetokea bahati mbaya.
Imetokea bahati mbaya na ni mpira tumekubali.
Mmezidiwa uwezo.
Ni mpira tumekubali.
Bana, pamoja sana.
Tuko pamoja mtu wangu.
Bwana vipi? Mbona hasira kali mwanangu, inakuwaje?
Sasa hizi. Huyu hatumuelewi.
Shida nini?
Anatoa pointless, anasema kocha afukuzwe. Kwa nini kocha afukuzwe?
Kocha hawezi kufukuzwa.
Kocha ametusaidia, amefanya sababu kipindi cha pili, matokeo tumeyaona.
Mtu wa mbinu
Kwa nini kocha afukuzwe?
kweli.
Hii mechi tumezidiwa, tunacheza na klabu namba 1 Afrika na tumetoa 2-2, sio mbaya kwetu.
Ni furaha kwetu bado.
Na huyu kocha sisi tunamwamini kwa sababu mechi za ugenini yupo vizuri.
Hatuna huzuni hata kidogo. Hizo EF.
Anaweza akafika kule akapaki basi na mechi tukamaliza. Wydad ali mashabiki waliomba dua kule.
Asante, asante.
Huyu kocha sisi tunamwamini, 2-2 kwetu nzuri. Tena na Al Ahly kwetu nzuri hiyo, sio mbaya.
Asante. Huyu ni bingwa na moja.
Leo hakuna kulaumiwa. Leo hakuna kulaumiwa.
Hakuna kulaumiwa.
Wakulaumiwa hakuna, mimi siona kulaumiwa. Kocha
Wengi tegemea baada ya mechi ya leo kwamba jioni mtafukuza makocha, mtasema kocha fukuzwe mara timu nala nini?
Hapana, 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 hapana.
hakuna kocha kufukuzwa. Tuna bonge la kocha.
Tuna imani na imani ya Robertinho.
Tuna bonge la kocha, hamna kocha kufukuzwa. Tuna bonge la kocha, hamna kocha kufukuzwa.
Tuko pamoja mzee.
Bila yeye kufanya sabu ile mechi Mzamiru, ile mechi Mzamiru kipindi cha kwanza ile mechi ilimkataa. Kocha kama kocha ameliona hilo swala, akamtoa Mzamiru akatia Kanuti. Umeona matokeo yake? Umeona matokeo yake? Kanuti alikuwa anashambulia anakaba, anashambulia anakaba. Matokeo tumeyapata. Unasemaje kocha ana matatizo? Ukumbuke hatuchezi na EF hapo, tunacheza na Al Ahly klabu namba 1 Afrika.
Pengine kitu gani kingefanyika katika mchezo wa leo mngeibuka na ushindi zaidi?
Kwa mimi maoni yangu nadhani sababu ya Miquissone ilikuwa sio nzuri. Mimi nilikuwa nawaza angemtoa Saido kwa sababu Saido mechi haikumkubali sana. Angebaki kwa mimi hapa ninavyoona mimi, angebaki Miquissone, angetoka Saido, angeingia Fili. Sababu ya Onana mimi sikuelewa. Kiukweli sababu ya Onana sikuelewa kwa sababu bora aingie Fili kuliko Onana. Bora aingie Fili kuliko Onana. Hayo ni maoni yangu mimi kwamba yangebadilisha matokeo ya 2 yangekuwa 3 labda au 4. Fili ilipaswa mechi acheze kuliko Onana kwa sababu Onana ameingia sijaona alichokifanya. Alikuwa arukaruka tu chenga chenga kama kawaida. Yaani unaona bado hajaingia kwenye mfumo.
Kiwango cha Simba unakionaje katika mchezo unaofuata? Pengine mna matumaini yoyote kwamba mnaweza kufanya jambo kule ugenini?
Kwa nikiangalia mechi za nyuma zilizopita na kiwango ambacho tumekionyesha leo na mechi hata iliyopita pia, naona Simba kadri siku zinavyozidi kwenda anazidi kurise. Kwa sababu leo tumeona mpira wa muunganiko, tumeona mpira wachezaji wanaonana, mpira mzuri kabisa, tofauti na nyuma ilivyokuwa inasemekana. Kwa hiyo naona sasa hivi kiwango cha Simba kinazidi kupanda na mpira tunaocheza ni mzuri kabisa nauona.
Kwa mara ya kwanza michuano hii mmefungua nyie uwanja wa nyumbani Benjamin Mkapa kwa sare ya 2-2. Katika unachokitazama mwelekeo wa Simba katika mashindano yanayofuata, inawapa picha gani kupitia mashindano haya sasa?
Kwa mimi naona inatokea matokeo mazuri kwa sababu kucheza na Al Ahly tena mashindano yenyewe ni mapya, tumeyafungua kwetu na kupata 2 mbele ya bingwa wa Afrika, bingwa namba 1 Afrika kwenye mashindano mapya. Kwa mimi naona jambo zuri. Ina maana mbeleni itazidi kutugia experience, ukizingatia African Super League ni mashindano mapya, na sisi ndio tunaanza kugain experience kwenye mashindano mapya. Kwa hiyo mbeleni naamini tutazidi kugain, tutazidi kufanya vizuri.
Pamoja sana mzee wangu.
Asante sana.